Mungu abarikiwe sana. Hivi ni wakati tunatamani kusikia neno na kisha neno tunaweza kuenda hata kutoka maombi mbili au tatu tunaweza kutoka.
Amen.
Bwana Yesu abarikiwe sana.
Amen.
Mungu apewe sifa. Tunamwalika ndugu Baraka atenda kuombea mhubiri pia na neno kuitoa ndani ya mikono ya Bwana.
Asante Yesu, tunakualika mfalme wa amani. Tunasema karibu tena mfalme wetu. Umekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka saizi. Umefanya makuu katika kipindi hiki. Umeonekana katika familia nyingi. Umetenda makuu katika yote Yesu. Tunasema jina lako libarikiwe. Jina lako lizidi kupewa sifa na kuabudiwa, kwa kuwa wewe ni mfalme mkuu. Asante Yesu, tunakuwa muda wa kusikia neno lako ambaye ni chakula cha uzima, ambayo uliyotayarisha Mungu katika safari yetu, ambaye itatupa nguvu katika maisha yetu. Bariki mnenaji, bariki aliyotayarisha Mungu. Naamini yeye ulimfanya chombo tu, bali yote inatoka kwako, na sisi tuko tayari kusikia neno lako. Asante mfalme wetu, asante mfalme wa amani. Naamini chakula hicho kitagusa kila mmoja, kitafikia kila mmoja, kitamtia nguvu, kitamwezesha katika safari ya kukuona wewe. Sisi tuko tayari kusikia. Tunasema umjaze nguvu, umupe ujasiri. Yote tunapokea kupitia jina lako Yesu Kristo, kwa kuwa wewe ni mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen, amen.
Ndiyo, karibu mama kwa kutupatia neno.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna.
Hakuna wa kufanana naye.
Anaweza.
Anaweza, Bwana Yesu anaweza.
Abariki.
Abariki, Bwana Yesu abariki. Hakuna wa kufanana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, mtanihurumia sauti yangu inaenda kidogo, lakini najua Mungu atafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya, leo tunaenda kuongea kwa neno linalosema maombi yako juu ya kushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, unamshukuru Mungu kwa maombi? Bwana Yesu asifiwe. Tutaona jinsi Ana alishukuru Mungu kwa maombi. Ana alikuwa hana mtoto, haleluya. Lakini akasema Mungu ukinibariki mtoto nitakushukuru, haleluya. Alipopata mtoto akamshukuru Mungu. Je, wewe unamshukuru? Haleluya. Acha tuone Samueli ya kwanza. Samueli ya kwanza 2, tutaanzia kwa mstari wa kwanza tushuke hadi 10. Anaweza kuwa
Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza 2, tutaanzia kwa mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Samueli wa kwanza 2 mstari wa kwanza inasema, tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana,
Haleluya.
pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa naufurahia wokovu wako. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu.
Msizidi kunena kwa kutakabari hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Pinde zao mashujaa zimevunjika, na hao waliojikwaa wamefungiwa nguvu. Walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Naam, huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto 7, na yeye aliye na wana wengi amedhoofika. Bwana huwa naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu, naye hutajirisha, hushusha chini, tena huinua juu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka njaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirisi kiti cha enzi cha utukufu. Na kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani. Maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda. 10. Washindao na Bwana watapondwa kabisa. Toka mbinguni yeye atawapigia radi. Bwana atahukumu miishi ya dunia, naye atampa mfalme wake nguvu na kuitukuza pembe ya masihi wake. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ambariki msomaji.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Je, Ana yeye alikuwa anamshukuru Mungu kwa maombi. Haleluya. Wewe unamshukuruje? Haleluya. Najua wamoja wetu tulikuwa tunalala nafasi pabaya. Haleluya. Najua mmoja wetu tulikuwa tunashota maji kwenye kichwa. Haleluya. Najua mmoja wetu tulikuwa tunakula vibaya. Sasa wewe umefika hapa ndugu yangu, unaanza kutembeza gari, ukifika tu kwa ndugu yako unampita hapo mbele, unashusha tu kioo, unamuona hivi unapita. Nakwambia leo anza kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi wanalia ili wafike hapa, lakini hawajafika. Lakini wewe Mungu amekupa neema ya kufika hapa. Nawezi kukukumbusha, shukuru Mungu. Haleluya. Na nyinyi au sisi wamoja wetu tulipokuwa kwenye kambi tulilia machozi na kusema Mungu utusaidie tufike Marekani. Haleluya. Je, ulimshukuru? Na njoo kwa maana wengi magonjwa imeinuka, mashida zimeinuka. Nataka nikukumbushe ndugu yangu, nilipokuwa niko na shida, nilipokuwa niko na matatizo, Mungu alinikumbusha, je, umenishukuru? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikukumbushe na wewe. Nilikuwa sina kazi. Mimi nilimaliza miaka karibu 6 na sijatumika. Lakini mjakazi wa Mungu, Mungu alimpitia akasema, nahitaji umuite Beatrice kutoka Marekani, umkumbushe, je, alishanishukuru? Haleluya. Nataka nikukumbushe na wewe. Nilimwambia Mungu, Mungu mimi niko na food stamp sijapata kazi. Mungu akaniambia, je, haukurake? Alisema niombe, nitakuonesha kwenye utatoa kitu ya kunishukuru. Bwana Yesu asifiwe. Acha niwaambie, kuna vitu vyenye tunafanya sometimes tunadanganya juu ya utukufu wa Mungu, lakini Mungu anatuhurumiaga. Nilikamata food stamp, nikaona mtu mwenye iko na cash, akahemea food stamp yangu, akanipa cash. Ile cash nikaisukuma kwa kushukuru Mungu. Nataka nikukumbushe na wewe, usiseme oh sina pesa. Wengine wana sisi kila siku tunakujaga hapa, tuko na mahitaji mbalimbali, lakini sijaona mtu mwenye anakuja hapa iko na shukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Ana alisimama mbele za Mungu Akasema, oh haleluya. Aseme Mungu njoo mwenye anatia kuzimu na njoo mwenye anatia yulu. Bwana Yesu asifiwe. Anajua nguvu za Mungu. Anajua Mungu mwenye alimpatia mtoto. Mbanda yake alikuwa anamchekelea. Sometimes na wewe ulichekelewa mkambo. Ulikuwa unavaa na manguo yenye haistahili kwenye mwili wako. Wengine walikuwa hawana viatu. Wengine walikuwa sura zao hazionekani. Kama mimi, naweza nikasema hivi, nisipane mfano kwako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa kabisa niko vibaya. Nilikuwa niko mahali mbaya. Tulikula mahindi yenye haina chumvi, haina mboga, haina maharage. Lakini leo ndugu yangu umefika Marekani, uko unatembeza gari hivi, hautaki kumshukuru Mungu. Ndio maana Mungu alisema nasi tulipokuja Marekani akatuambia, watoto wangu mimi nawatuma Marekani, mwende mkanitumikie. Wengine wanaanza kuja kanisani juu ya magonjwa, wengine wanaanza kuja kanisani juu ya mashida fulani. Lakini acha nikwambie ndugu zangu, ingia kanisani, muombe Mungu, mshukuru Mungu juu ya watoto wako. Ungelikuwa mkampu, ungelikuwa sahihi ushazikwa already. Bwana Yesu asifiwe. Warozi walikuwa wamekuamkia. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa shida. Tulipita fasi pabaya. Tulipita magumu. Ulikuwa hauna cha kwanza. Wamama tungeshukuru Mungu sana. Wamama ungeshukuru Mungu. Ungepiga magoti hata kwenye nyumba yako. Unasema Mungu sifiwe. Wamama walikuwa hatuna kitu cha kupiga sometime. Unaona huku na huku, unaona hauna neno hata. Unaanza fikiri, je, watoto wangu watalalaje? Je, watoto wangu watavaaje? Je, watoto wangu? Unaanza kukosa hata na nguvu za kutoka mkitanda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo Mungu amekufikisha Marekani. Hautaki kukumbuka kwenye alikutosha. Umkumbuke na jirani yako mwenye ulikuwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Ni vingi venye Mungu amekutendea, lakini nataka nikukumbushe juu ya maombi ya Ana. Ana alimuomba Mungu akasema, Mungu usifiwe. Haleluya. Je, wewe unamuombaje? Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuanzia tena mstari wa 6, nasema Bwana huua na hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua Mungu anaua, kama unajua Mungu anaweza kunyang'anya vyenye uko navyo, je, una vitu vyenye uko navyo unatembea aye? Mafikiri yako inakutembeza aye? Je, unakuja kanisani kumshukuru Mungu? Je, unapokuja kanisani unaleta tu mashida zako? Lakini Mungu leo hata kama uko kwenye magonjwa, Mungu anahitaji umshukuru. Haleluya. Neno la Mungu linasema kwa mabaya na kwa mazuri tumshukuru Mungu na tumtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaaibisha kwa kuwa wewe ulikuwa hauna hata mafuta ya kutia kwenye chakula, lakini leo hii mafuta zinaela mnyumba, chakula inaela mnyumba, watoto wanakula kila siku wanamwaga mamichele michele. Lakini kumbuka kwenye Mungu alikutosha. Wengi wetu tulikuwa na hatuna mattress za kulalia, lakini tungali tunalia mbele ya Mungu. Oh, mashida tunaleta tu kila siku. Ninaweza kukushauri leo kuja kanisani na ushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida yenye iko watumishi hata na Wakristo wa leo hatutaki kumshukuru Mungu, lakini naweza nikakwambia leo kuja kanisani mshukuru Mungu. Je, uko na vitenge vingapi nyumbani? Uko na kama njoma pantalo ngapi nyumbani? Uko na viatu miguu ngapi nyumbani? Nataka nikukumbushe ukumbuke kwenye Mungu alikutosha. Kumbuke na mwenzako mwenyewe alibaki useme acha hata nimtumie hata ya kidogo $10 basi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakubariki. Tulikuwa hatuna sura. Tulikuwa hivi vitu vyenye tuko najipamba kila siku, na hawezi kuambia Mungu njoo mwenyewe anatiaga kuzimu na anatosha. Anaweza kukunyang'anya leo. Je, utatembeaje? Je, utasimamaje? Je, utamshukuru Mungu? Kuna wengi wanakuja kanisani, munihurumie. Kuna wengi tunakuja kanisani tuko nabadilisha manguo kuonesha wenzetu jinsi tumebarikiwa. Lakini nataka nikwambie, usinioneshe mimi, usionyeshe mwenzako, onesha Mungu wako mwenyewe alishakupatia ile manguo. Bwana Yesu asifiwe. Usioneshe ndugu yako, kwa maana hizi manguo zote zitabakia hapa. Hizi mamile zenye tunavaa, zenye Naonesha kila siku na tunajipamba kila siku, zitabakia. Sisi ni vumbi, sisi ni matope. Bwana Yesu asifiwe. Sijue kama mnanielewa, sijue kama tunaenda vizuri na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ni vumbi, tunatembea na kifo pembeni yetu. Nataka nikuelezee, Mungu atakuuliza, je, uone ulikuwa tulitoka Kongo tuko nakimbia, au kuona watu wenzako walikufa, majirani walikufa na mafamilia zingine ziliisha, lakini wewe Mungu alikupitisha akakufikisha Uganda au nchi nyingine au kambi nyingine, akakuvukisha vita mpaka saa hii haujashukuru Mungu. Haishie hapo. Mungu akasema, mtoto wangu, mimi naenda nikufikishe Marekani. Imagine. Saa hii wa mama sisi tulikuwa na shota maji, Bwana tu anakuja na nao, hajue jinsi tuliteseka. Lakini wa mama hatukumbuke tena hii jinsi tulikuwa na konga ndani huko, tunatafuta makuni kwa jasho. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes tulikuwa tunalala na hatunawi miguu. Tulikuwa tunalala sometimes na hatukuli. Lakini ni aibu saa hii kwa kuwa wewe haujue hata kuomba maombi ya kusema acha nimshukuru Mungu kwa mema yenye amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Je, sisi ni waombaji? Je, sisi ni Wakristo? Mbona Mungu anasema mimi msipo sema makubwa yangu mbele ya watu na mimi sitafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Sijua kama kuko mtu mwenyewe anakumbuka.
Amen.
Na Mungu hatawatambulisha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Utabakia nyuma. Na njoo wale wale wenyewe Mungu atasema sikuwajua hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa masuti tena watu hawavali. Nilinunulia watoto yangu masuti wakasema no, hizi ni za wazee tena. Hatuzivai. Hatutaki.
Mm.
Wanataka tena zile za kufunga kama mtu mwenyewe amenyamba ndani. Lakini acha nikwambie wewe kijana, wewe ungali uko na mafikiri ya sawa sawa. Wewe ungali unampenda Mungu. Nataka nikwambie kama Mungu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu akumbuke kwenye Mungu amemtosha. Ni aibu kuona wa vijana wetu like wa 7, unihurumie kusema 7. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ninakuona umeangana papa.
Amen.
Nakuona, nashukuru Mungu. Nilipofika hapa nilisema Mungu, nataka nahitaji, lakini usirudie nyuma, usisikie hivyo anze rudia nyuma. Nilisema Mungu, wa vijana wetu ona sawa SVN iko natusaidia hapa, lakini anaanza funga funga manywele. Brother, Mungu akubariki kwa kuwa leo ni unaangala. Na mimi nakuombea Mungu akupatie bibi mzuri mwenye atakupanguza machozi.
Amen. Amen. Amen.
Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea, ninakuombea. Acha Mungu akupanguze machozi.
Amen. Amen.
Acha Mungu akusaulishe machozi yenye umelia. Lakini sio mimi. Tunapoomba tunasema Mungu, mtumishi wako anaenda shimama, umtumikishe. Nataka nikwambie maisha yako Mungu iko nayo kwenye mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie leo Mungu ni baba yako. Nataka nikwambie leo, najua una huzuni moyoni mwako, mafikiri ni mingi, unawaza, je, na mimi nitakuwa baba? Je, na mimi nani mwenye atanisimamia? Usijali na baba na mama uko kwenye wako. Tukuze Mungu. Mungu mwenyewe anatumikiaga hapo, hata kusahau. Na maombi yenyewe watumishi tunakuombeaga haiwe itafanya kitu. Usijali. Usiseme sina familia. Usiseme sina mama hapa. Mungu ni mama yako na Mungu ni baba yako. Nataka nikwambie Mungu atakutendea mema. Ukimheshimu na kumtumikia, mariaje yako itashangaza wengi.
Amen.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wewe tulia mbele ya Mungu. Wewe tulia mbele ya Mungu. Wewe muombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Najua wengi wengi wapo hapa. Tuko na mashida mingi. Tuko na shida mbalimbali. Lakini Mungu anasema na wewe leo, kwa siku ya leo, tulia mbele yake, atafanya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Najua mafamilia zenye tumeacha nyuma ziko na chimbura chini chini. Wengine wanakuita. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na marafiki ni wanafiki. Wako na chimbura chimbura chini.
Mama fulani, baba fulani, uko hayo watoto wako. Anataka sikie kama venye ametuma mimi kufikia. Mwambie niko na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usisahau ile maombi ya Ana. Usisahau kumshukuru Mungu. Kwenye mashida zako usisahau kumshukuru Mungu. Wengine wetu, wamoja wetu wamekutana na mashida mbalimbali. Nataka nikwambie kijana wetu, najua umekutana na shida mbalimbali, najua umelia machozi mingi, lakini nataka nikwambie, tulia mbele ya Mungu. Mungu atakuchagulia na Mungu atatenda kazi na Mungu anaweza shusha, anageuza zile roho zote, anakufanyizia kitu kizuri.
Amen.
Tulia mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijiongoze, acha Mungu akuongoze. Na wafurahia vijana wetu. Mungu awabariki na Mungu awashindanie.
Amen. Amen.
Msitembee kama wa vijana wa hapa Marekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wa vijana wa hapa Marekani wako natembea munjia mbaya. Nataka niwaambie wa vijana wetu, ukitulia mbele ya Mungu, Mungu atatenda kazi mbele yako na utashangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wa vijana wengi hawataki kuoa tena wamsika. Ni shida kubwa. Wanataka kuoana wao kwa wao, lakini nataka niwaambie msiwafuatishe wale. Yaani ufuate Mungu, fuata Mungu, fuata njia ya Mungu na Mungu atakutendea miujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nataka nikukumbushe ndugu yangu, usisahau kama Mungu ndio mwenye alikupatia ile mali. Kuna mtu mwenye aliimba anasema, tajiri mmoja aliyekuwa na mali mingi hakusadiki kama atakufa. Na siku moja Bwana Yesu akamuita, akaenda bila kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Siko naimba, lakini nataka nikukumbushe utajiri wenye uko nao. Je, unampendeza Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu wanampendeza Mungu? Mungu asifiwe. Unaweza sema, najua wamingi wanasema, kwa nini Beatrice alitaki watoto wake? Lakini nataka nikwambie, siko najitapa, tunakuaga na maombi siku 3 kwa wiki. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi najua Mungu wetu anatenda kazi juu ya maisha yangu na juu ya familia yangu. Isipokuwa ni Mungu, ningelikuwa sasa nilishazama na ningekutana na mashida mingi. Lakini najua Mungu wangu hawezi kuniacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Analiomba maombi ya nguvu. Anamshukuru Mungu. Anasema Mungu, nguvu zako mimi naziona. Bwana Yesu asifiwe. Munane inasema humwinua mnyonge kutoka mavumbini. Je, Mungu amekuinua au ulizaliwa vile? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuinua au tulizaliwa hivi? Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mungu amekuinua, saa hii wewe mwenyewe na mafikiri yako uanze kujifunza useme, je, hii neno ni yangu?
Amen.
Au je, hii neno inanikumbusha? Ni vizuri ukumbuke. Najua wengi wetu tulisema Mungu ukinifikisha Marekani nitakushukuru, lakini hatujashukuru. Nashukuru Mungu sana kwa kuwa najua Mungu anafanya kazi yake. Mimi nilikuja na mabrenda simjui. Nilikuja jana na familia yake na siwajui. Lakini nilikuwa siwajui kabisa. Lakini kwenye nilikuwa naomba. Mungu alikuwa ameniambia kwenye utapita enda na maombi. Nilikuwa na Bible yangu. Bible yangu ilikuwa Bible ya Watemwe. Nilikuwa sijali kama ni ya Watemwe, lakini kwenye nilikuwa nafika nilikuwa tu naomba kupitia ile Bible. Maneno yenyewe ilikuwa ndani ilikuwa inanisaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu kwa kuwa tena Mungu ametuzungurusha tukakutania hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una mwenyewe uko na dharau leo. Una mwenyewe uko unachukiana nao leo, anaweza kukusaidia in the future maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusidharau watu. Chenye mimi nakukumbusha tu ni kushukuru Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukashukuru. Ana aliomba maombi. Ana alianza ombi, ukiona Samueli sura ya kwanza unaanzia pale chini. Samueli wa kwanza, Ana alikuwa anaomba, watu wanasema amekunywa pombe. Alikuwa hajapata mtoto Samueli. Alikuwa anaomba, watu wanasema huyu mama naye anazidi. Wengine wanamwambia Leo umekunywa pombe, lakini Ana alikuwa anajua chenye iko natafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua na wewe watu wanasema kwa nini unaamkiaga hapa kwa hii maombi kila siku, lakini wewe na Mungu wako mnajua siri yenye uko natafuta hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushindi uko pembeni yako, ulinzi uko pembeni yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema mfanye kazi yangu na mimi nitafanya yenu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza kuchukia wengine wako ma overtime, wengine wanasema tena haustahili, lakini maombi ya kila Saturday inakutia protection kwa nyumba yako, inatia protection kwenye watoto wako, inatia protection kwenye kazi zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata na kwenye maisha yetu, najua wamoja wetu wako na magonjwa mbalimbali, lakini kwa wewe haujakufa, wengine wamekufa juu ya ile magonjwa yako, lakini wewe haujakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamekufa, wamezikwa, lakini wewe ungali unatukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nataka nikukumbushe leo, sitaki nirudie kwa maneno. Ule bwana au ule kaka yangu Baraka amesoma, Mungu ambariki. Na wewe kama uko na Biblia uendelee usome pale uone Mungu atazungumza na wewe nini. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikukumbushe siku ya leo, na mimi najikumbusha tuanze kumshukuru Mungu. Nakumbuka nilikuwa nakula mbungure kabisa. Mbungure yenyewe ametia madawa. Walikuwa wanatuletea mambungure wenyewe ametia madawa. Wanatuambia ni za kupanda, lakini mimi nazisukura juu sina cha kupiga. Nazisukura, nazipiga, napatia watoto wangu. Nilikuwa mshida mbaya. Kama na wewe ulikuwa mwa ile shida, ni mzuri tukumbuke na tushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaibisha sana kuona Mungu kwa saa hii watu tena wanaingia kupombe, wanaingia musherati, wanaingia mu vitu vibaya tena. Ukimwambia kuja tumshukuru Mungu, anasema ndio, sitaki kuingia tena mkanisa, sitaki tena kukuja hapa, sitaki. Lakini wewe muache, Mungu atakutana naye. Mbele tukuje hapa Marekani, Mungu alituambia, sauti ya Mungu ilituambia, na watuma watoto wangu mwende mkanitumikie, na mtu mwenye hata nitumikia nitakutana naye kwa ile nchi. Waache watakutana na mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe tu usikate tamaa, endelea na ushukuru Mungu kwa yote amekufanyizia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe haujamshukuru Mungu, basi utasimama useme, Mungu, nataka Mungu ni nakumbuka kwenye umenitosha, nakumbuka makuu yenye umenifanyizia. Basi kwa siku ya leo inaweza kuwa ni sauti ya nyuma au ya mwisho kwako. Unaweza ukashukuru Mungu, unapaza sauti kwenye mdomo wako, unasema Mungu nakushukuru kwa kuwa niko na vala, kwa kuwa napata mafuta. Wengine wetu tulikuwa hatupati chochote. Basi acha tusimame tushukuru Mungu. Pasteli atapaza sauti na kila mtu yuko anajiombea. Mungu awabariki kwa kusikiliza neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen, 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 amen.
Tunakushukuru, tunakubariki tena Mungu mtakatifu, kwa sababu unabakia Mungu, kwa kutupatia bahati tena mchana ya leo tusikie neno kama hii, Mfalme.
Baba, tunasema asante kwa neno kama hii ambalo ni neno la utukufu wako, neno la
Habwa icyubahiro Mwami kuko watugeneye.
Asante Mungu mtakatifu, asante Mungu wa uwezo,
Warakoze Mana kutugiriye neza.
kwa sababu ni yote ambayo yako.
unatutosha.